Wahuthi kutoka huko nchini Yemen wamerusha kombora la hypersonic katika kiwanda cha nguvu huko nchini Israeli. Pia baada ya taarifa hii utasikia taarifa kuhusu jeshi la anga la Israeli limeshambulia zaidi ya malengo 100 ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Nikianza na taarifa ya Wahuthi kurusha kombora la hypersonic huko nchini Israeli. Msemaji wa jeshi la Yemen wa kuitwa Yahya Saree amesema waasi wa Houthi kutoka vuguvugu la Ansar Allah la huko nchini Yemen wameshambulia kituo cha nguvu cha mafuta cha Orot Rabin kaskazini magharibi mwa Israeli kwa kutumia kombora. Wanajeshi wa makombora wamefanya operesheni ya kijeshi wakishambulia kituo cha nguvu cha adui cha Orot Rabin kwa kombora la Palestina 2 Hypersonic Ballistic, amesema hivyo kiongozi huyo. Ambako pia usiku wa Jumapili huduma ya vyombo vya habari ya jeshi la ulinzi la Israeli inayofahamika kama IDF iliripoti ya kwamba kombora ambalo lilirushwa kutoka Yemen liliweza kunaswa kabla ya kuvuka katika ardhi ya Israeli, ambapo pia tahadhari ya uvamizi wa anga ilitangazwa huko Talmei Elazari katikati mwa Israeli. Baada ya kuongezeka kwa mzozo kati ya Wapalestina na Israeli katika ukanda wa Gaza, Wahuthi pia walionya ya kwamba watafanya mashambulizi katika eneo la Israeli huku wakizuia meli zinazohusishwa na taifa hilo la Kiyahudi kupita katika maji ya Bahari Nyekundu na mlango bahari wa Bab el Mandeb. Pia licha ya taarifa ya shambulizi hilo la Wahuthi huko Israeli, pia jeshi la anga la Israeli limeshambulia zaidi ya malengo 100 ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Jeshi la wanahewa la Israeli maarufu kama IF limeshambulia zaidi ya shabaha 100 za kijeshi na kuangamiza makumi ya wapiganaji wenye itikadi kali katika eneo lote la Gaza katika siku za hivi karibuni ili kukabiliana na mashambulizi ya makombora kutoka kwa eneo la Palestina. Huduma ya vyombo vya habari ya jeshi la ulinzi la Israeli imesema hivyo. Mwishoni mwa juma hili, kundi la wanamgambo la Hamas pia liliweza kurusha makombora kadhaa kutoka ukanda wa Gaza kuelekea eneo la Israeli, ambapo katika shughuli iliyojikita katika ujasusi wa IDF, IF ilishambulia zaidi ya shabaha 100 za wanamgambo hao katika ukanda wa Gaza na kuangamiza makumi ya wanamgambo wa Hamas katika eneo lote. IDF iliongeza kuwa pia ilishambulia maeneo kadhaa ya uzinduzi ambapo baadhi ya makombora yaliyorushwa kuelekea eneo la Israeli mwishoni mwa wiki yalitambuliwa. Pia huduma ya vyombo vya habari ilibainisha kuwa kabla ya migomo, hatua nyingi pia zilichukuliwa ili kupunguza hatari ya kuwadhuru raia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha sahihi, uchunguzi wa angani na akili ya ziada. Tarehe 1 mwezi huu mwaka huu, waziri wa ulinzi wa Israeli wa kuitwa Israel Katz alionya ya kwamba ikiwa wanamgambo wa kundi la itikadi kali la Palestina lenye makao yake huko Gaza wataendelea kulenga huko Israeli, basi watakabiliwa na mashambulizi makali ambayo Gaza haijashuhudia kwa muda mrefu zaidi.